10.
Vyombo vya habari nchini vimetakiwa kuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha uendelezaji wa mchakato wa katiba mpya ambao umekwama kwenye hatua ya katiba pendekezwa. Mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kitivo cha sheria Dr. Koti Kamanga amebainisha kuwa hatua ya kuifafanua kwa wananchi katiba inayopendekezwa na kukumbushia uhuishaji wake ukisimamiwa kikamilifu na vyombo vya habari na wadau wengine utasaidia Tanzania kuelekea katika katiba mpya inayokubalika na pande zote. Nacho Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimesisitiza azma yake ya kuhakikisha mchakato wa katiba mpya unafanikiwa, ambapo kimekutana na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kujadili na kupendekeza namna ya kufanikisha azma hiyo.
Sasa mimi nafikiri cha kwanza kabisa ni kuwakumbusha wananchi hatua iliyofikia, kwamba sheria kwanza, sheria ilisemaje, ule utaratibu mzima wa mchakato ilitakiwa ilipaswa uwe vipi, na hatimaye tukafika wapi na tumekwama kwa sababu gani.
Tunaona kwamba wahariri katika kazi yao kila siku wanaandika katika vyombo vya habari wana jukumu kwanza la kusaidia huu mchakato kwenda mbele, tukitegemea kwanza wenyewe ndio wanaotoa taarifa ambazo zinasaidia wananchi na ndio zinahabarisha jamii yetu kujua nini kinaendelea.